Check mwalimu, mwalimu.
Si ndio?
Eh, mwalimu nitamaliza saa hii.
Utamaliza lini?
Saa hii.
Mimi nipeleke kazi ya mathematics na nikuje nifanye.
Hapana mwalimu, tena nimalize saa hii. Wacha nimalize.
Yes, good afternoon, students. Najua mnashtuka sana, mnashindwa kwa nini assembly nimeita before lunch. Mama nadhani tumewapikia chapati huku. Huh? Huh? Hapa si chapati, just a brief assembly, sawa? Na msema kweli, si mnaona nime upgrade? Si nikupata kwa makosa this time round. Unajua nimekuwa nikisikia some few cases ati sijui form 4 wanasumbua form 1s, wana monolize, eh? Kimani? Hiyo story unaona inaendelea aje? Nisikupate kwa makosa tafadhali this week, sawa? Eh? Na mcooperate, sawa? Eh? Yes, mbele yangu hapa niko na huyu si bibi yangu, sawa? Yes, it's just
Hawezi kuwa.
Kimani, naongea ukiongea. You'll see me after this, eh? Yes. Na kuna jina nasikia inaitwa sijui Gaddafi, inazunguka zunguka inapita hivi sijui Gaddafi Gaddafi, alafu inaisha kwa form 4. Inaishia kwa form 4. Ni nani anaitwa Gaddafi?
Gaddafi.
Ni Gaddafi? Eh? Tutapatana tu kwa hizi streets. Tutapatana. Kama tutapatana huku, tutapatana huko nje, sawa? Yes, huyu si bibi yangu venye nimewambia. It's just teacher on practice, TP. Sawa? Yes. Atajiintroduce, aseme anaitwa nani. You are most welcome.
Thank you. Good afternoon.
Good afternoon.
Good afternoon once again. Afternoon. Okay, my name is Madam Sophie, or you can just call me Teacher Sophie. I'm from the University of Kabianga.
Yes, hapo ndo mnapiga makofi wewe. Yes, mnaona kama mtaenda huko, huyu ametoka Kabianga. Haya.
I'll be taking you through chemistry and physics, and we'll communicate more when we will meet there in the respective classes.
Yes. Yes, tafadhali, tafadhali, eh? Yes, makofi imetosha. Gaddafi, wewe ndio unapiga makofi hapa. Unaongeza makofi kuongeza na grade uongezi ya mathematics, bado unashika 20%. Wewe. So this week si mnajua ni nani yako on duty? Tafadhali. Yeah? Tusipatane on the wrong. Na madam umpatie cooperation, sawa? Ako hapo for practice aende. Sawa? Usicollide na madam. Assembly is dismissed. Yes, hey, Madam Sophie. Kabianga wanatoa warembo kama wewe.
Yeah.
Nikikuangalia hivi wewe ni type yangu kabisa.
Excuse me, mwalimu.
Yes.
You're not my type.
Ah, unajua huwezi kuja leo na ukuwe type yangu. We'll catch up tujue unapenda nini. What is your favorite color?
Excuse. Yes. Yes, Madam Sophie.
Yes.
Yes. Ukoaje?
I'm good.
Yeah, such a nice nini. Eh.
Okay, how can I help you?
Oh, I was coming to consult something. It's about what you have taught us right away.
Okay, and what's your name again?
My name? My name is Kimani. I mean Key and Money. And the only key money in this school, Kiandutu.
Okay.
Yeah. I hope you like the name. I also like yours.
Okay, hao nakusaidia aje?
Ah, mwalimu hata sikuwa nakuja kusaidiwa. Ni venye sasa nimeona nichukue hii kama opportunity sasa. Siwezi chukua opportunity nyingine kama student. Mwalimu, unajua mwalimu wakati alikuwa anatufunza English alikuwa anasema you construct a sentence using beautiful. And in fact I'm seeing the beautiful in your nini, in yourself.
Okay. Sasa hujasema chenye unataka nikusaidie.
Oh, nilikuwa nakuja kuuliza, nilikuwa nimejibu jibu maswali za exams. Lakini hakuna kitu nilikuwa nakuja kuuliza, I was just saying hi to you.
And now because tumesoma chemistry sahi, can you tell me what an indicator is?
An indicator? Indicator. Oh, ha, indicators ni rahisi. Indicators is used to nini, to bling bling and show sign direction. For example, it is used in a motor vehicle. When it is diverting from this direction and injecting this direction, it goes like that one, mwalimu. That is very simple nini. In fact, that is what I wrote in the previous examination, and I'm sure when you are going to mark it, you'll be proud of me. They call me the chef here. I'm top scorer.
Okay.
Yes, nani asiharibu jina.
Okay. Oh, and what are conductors and non-conductors?
Haya. Conductors and non-conductors. Yes, that is very simple nini mwalimu. You know a conductor. A conductor is very simple. Conductor is a person who beats the matatu And goes with it. But a non-conductor is a person who just beat the matatu and just remain. Sijui kama mwalimu ushisikia ile ngoma ya usiwe usiwe manamba ya matatu anayesema twende kisha anabaki nyuma. So this is a simple example and illustration of the non-conductors. Unajua hawa, huyo mwimbaji kwanza alikaa chini, alikuwa amesoma kitu cha kwanza, nashukuru alikuwa amesoma. Na akasoma vizuri, kwanza alikuwa amesoma chemistry. Chapter non-conductors na conductors yenye nimetoka kufundisha. Na unaona venye ali make my work easier to nini kupita exam. Lakini sasa mwalimu, mimi kusema ukweli, wacha niende straight to the point. Mwambie mimi naonanga Mungu ni kama alikuumba siku yako peke yako. Juu unaona hizo siku zingine sita alichukua kuumba dunia na hizi vitu zingine, lakini alichukua time mingi kukuumba tena hapa nyuma na hii side ya mbele. Kote kote mwalimu, mwambie you are nini? You go university?
Yes.
Yeah, that's my target. Na lakini naona ni kama nitasoma nikuje. Najua mi si kama hao wanaume wengine. Mi nataka ni aim. Unajua watu wanasemanga heri wao hao watu wadogo, lakini mi na aim higher. So unaona uko juu yangu. You are my target mwalimu and I'm sure I'm gonna get you. Si ndio mwalimu?
So hizo vitu umeniambia ndizo umeandika kwa karatasi and you are expecting to go to campus, to the university.
Why not? Si nimepita. Unajua mwalimu alisema andika kitu kiko kwa akili, bora usiache kitu pepa ikuwa blank.
Na sio basi usha fail. In fact ni kama kuanguka kutoka juu unaanguka na kichwa.
Lakini hiyo siku.
Kama hizo ndo vitu umeandika kwa karatasi, you failed.
Ah, lakini hiyo sikuworry. Lakini kama ni hivyo, hiyo sikuworry. Mimi nasema kama masomo sio kila kitu. Kuanguka ni kitu ya kawaida. Si hata mtu anajikuanga anaanguka, lakini unasikia kuanguka sio kuteleza. Lakini wacha nikwambie kitu kingine ujue. Unaona hii shule inaoniwa na babangu. Mamangu, babangu ndio manager, lakini sasa hawa walimu wako hapa wamefanya kuhurumia juu hawana kitu ya kufanya, anawaandikia kazi. Hata mimi unajua mimi kwanza unafaa unishukuru juu mimi ndio nilikuwa kwa list ya walimu wataingia. Nilienda nikaangalia nikaona huyu ni ndume, huyu anakaa kuwa sura ngumu, nikaona Sophie, Madam Sophie. Nikaweka tick. Is the manager. Alafu bado sijakwambia ako katika mahali katika serikali. Babangu. So na alikuwa amenituma hii shule ili niweze ku nini find someone. Unajua someone, unajua hataki mtu anipende kwa vitu ziko kwetu. So ndio maana niko hapo na humble beginning. I start from this and I pick it up. Na naona wewe ndio naenda na wewe mwalimu. Si iko sawa?
Okay, you said your father is someone prominent, maybe ako kwa serikali hivyo.
Yes, like that.
Is it not your father mwenye nimesikia akidiscussiwa mahali staff room eti hajalipa fee, so amekuwa akiletea shule kuni za kupika? Ndo ulipiwe fee ukae hapa?
Hai. Kwani amekwambia hiyo?
Is it not true?
Hapana, huyo ni nani? Huyo ni mtu anajifanyanga babangu. Huyo si babangu. Lakini kusema ukweli mwalimu, mimi nakutaka mwalimu. Acha tu niende straight to the point. Naona hadi nimecover kitabu yako ndio ionekana I'm covered with you.
Sasa Kimani, unanitaka mimi na venye nimesikia unatakataka tusichana huku kina Judy, kina Husna, au wasichana wote bado unanitaka mi?
Kimani, umesema tu compete na wewe, si ndio? So mwalimu amekuja tu juzi hapa anaona huyu uko naye hivi bumper to bumper. Eh? Kimani, nitakufanya vibaya, unasikia?
Hata nilikuwa nakuja kuniuliza swali.
Swali gani? Sinasikia mnaongelea swali ya relationship hapo.
Hapana, ni hesabu ya
Kijana, unajua mimi sijaoa. Si nitakufanya vibaya wewe.
Sawa.
Unajua ni student.
Sawa.
Unasema uachie hiyo mambo ya nini walimu wachana na walimu.
Sawa.
Hey mwalimu.
Yeah, yes.
Mbona unajisumbua na nilikwambia sikutaki?
Ah, you can proceed tu kwa staff room. Tutaongea. Hiyo ni personal issues mwalimu, usilete hapa. Hiyo tutaongea tutasort. Acha ni deal like mimi na for now.
Okay.
Kimani, eh? Naona what you have caused.
Mwalimu, sio kupenda, ni wewe umekatalia.
Kupenda nini?
Umekatalia. Sasa
Mimi Kimani nimejaribu hapa juu chini, huyu msichana nipende, wewe unakuja hapa siku mbili tatu, unataka kumuingiza box. Kimani, wewe ni zebra.
Mwalimu, pole. Hapana.
Mbona unatema mistari hivyo kuliko mwalimu?
Ziko kwa ndani yangu.
Ziko ndani yako, si ndio?
Yes.
Sasa nataka nikunyoroshe pia viboko zikae ndani yako. Unasikia? Rudi chini. Rudi chini. Kazi ya mathematics ulimaliza?
Hapana.
Hukumaliza kazi ya mathematics.
Cheki, mwalimu, mwalimu.
Hukumaliza kazi ya si ndio?
Cheki, mwalimu, mwalimu. Eh, mwalimu, nitamaliza saa hii.
Utamaliza lini?
Saa hii.
Mimi nitaenda kazi ya mathematics na nikuja nifanye pia.
Hapana mwalimu, tena nimalize saa hii.
Eh?
Wacha ni Wacha nimalize.
Unangoja nini?
Jamaa, sitaki ujinga na form 1, sawa? Eh?
Eh.
Ni nini ili happen?
Ausikii ni venye jana nilikuwa njaa leo.
Leo ndio ulikuwa njaa.
Nilikuwa njaa.
Na jana mbona ulileta chakula na leo hujaleta?
Usikii leo nilikuwa vibaya.
Ye ni ujinga gani tunaendeleza mimi na wewe?
Sina pesa.
Eh?
Sina pesa za kununua wallahi.
Una pesa ya kununua. Na yenye ile kuku alikuwekea leo iko wapi? Ndio hapo hapo ndio tunabebenianga ujinga na nyinyi, ndio?
Nilikula.
Nilisema chakula ya form 1 Na mbona unakula?
Ya form 4. Sikila nilikuwa njaa, elewa bro.
Na leo ulichukua topi. Niliona wewe ndio ulitoka wa kwanza, si ndio?
Eh.
Na ukaenda ukachukua.
Manze nilikuwa njaa.
Uliongoza, ulichukua advantage juu mwalimu wa Kema alikawia kutoka daro.
Manze.
Uko na ujinga sana hivyo mbona?
Mzee tu.
Eh? Mbona uko na ujinga bro?
Kesho lazima nikuletee.
Saa ngapi?
Saa lunch hivi. Lazima wewe ndio utakuwa Wazi.
Nisikutafute. Wewe ndio unanitafuta. Nimekwambia hii shule inaitwa Gaddafi. Sawa, unajua Gaddafi ni nani wewe? Hadi walimu wananitambua huko unitambui. Jo, usifanye nikufanye mbaya juu mimi wewe nitakuingingia mavidivu. Sawa.
Lazima kesho.
Kuna ni kama kuna nimesikia kuna ka form 1 ka fulani.
Usikio ni Gikonyi.
Akona anasemaje?
Yeye ndo anasema atakusnitch.
Wapi?
Mbele ya mwalimu.
Form 4? Ni form 1 what?
Form 4 East.
Form?
Form 1 East.
Form 1 East.
Eh.
Oh.
Walai.
Anakaa wapi?
Hapo backbench hapo.
Backbencher.
Eh.
Yeye ni backbencher na akona ujinga.
Eh.
Cheki tufanyaje juu sitaki tuargue sana story ya nini. Ja, kesho umeshwa Kiroma imenifikia.
Ile ile. Kesho ni wewe.
Saa ngapi?
Masaa lunch hapo.
Eh, hata mwalimu akawie sawa.
Wazi.
Ingia alafu nisikie story nisikie na mwalimu wewe.
Walai Siwezi.
Wewe. Utajua mimi ni Gaddafi.
Walai.
Usiingie nyasi, unangoja nikwambie?
Aje.
Okay.
Ah, Mr. Mbuthia.
Habari yako mwalimu?
Salama sana, I was busy looking for you. Nashindwa kwa nini wewe walimu wameserve wamekula, wewe sijui uko wapi.
Oh, aha, nilikuwa nakuja na napata kumefungwa.
Yes, unajua principal alisema staff room ilikuwa inafungwa wakati walimu wako na darasa.
Oh, ah, yeye nimekumbuka.
Wewe nimeona ulikuwa na double, ilikuwa double chemistry ama ni nini?
Ni double geography.
Eh, umechelewa kidogo lakini nimekuchukulia Eh, lakini alisema pia kama uko darasa, unajua kuna walimu wengine wana misbehave hapa.
Ah, asante mwalimu.
Lakini kama you have a class to attend to, unaenda unachukua ufunguo hapo hivyo kwa Madam Teresia.
Aya,
Hapo kwa Basa alisema unachukua ufunguo, unakuja unafungua staff room iko hapa. Na nini?
Oh, hawata tu andi ninajua pale nitakulia juu niko na geography ingine, hakuna haja ya ku take time luxurious time hapo staff room. Wacha niumie hapa.
Ungechukua tu ufunguo, usiende kukulia nje na walimu wengine wanakulia kwa staff room.
Haina haja mwalimu, nikijiko nimejipanga, usinipe.
Kama ni hivyo ni sawa.
Hata nigumiange hapa mbio mbio.
Sawa sawa.
Ndio niende hiyo geography form 4 East.
We enjoy your lunch.
Ah, asante.
Haya.
Njoo venye nitajiset.
Sawa.
Ah, yes. Ah.
How are you?
Yes, I'm fine.
Mwalimu, inaona ni kama umeshindwa kufuata rules and regulations zangu.
Ah, ona.
Sasa imefika such a point ati mimi ndio nakutafuta badala wewe unitafute.
Haiko hivyo Kimani, mimi nimeenda nikachukua tu chakula yangu safi hapo staff room. Nikasema before nikuletee, si nitupite hapa nitest nione kama niko na sumu. Ndio nikuletee kitu sure.
Tufanya aje? Inaonekana Mr. Mbuthia, hii chakula umeipenda sana.
Ah?
Na mimi kama Kimani siwezi taka nikuharibie chakula yako. Tufanye aje? Juu umependa chakula sana, nitakuonesha mahali utakula chakula for 35 years free. Si ulikuwa unakatia Judy wewe? Paka na nikakupata.
Ah, ona, shika Kimani.
Mimi nikakuja nikapata unakatia Judy. Kama mwalimu.
Ah, ah.
Haya tufanye. Wacha mimi niende kwa serikali.
Ona, isifike hapo wewe. Kimani, shike hapo. Shika, shika fundi ndio hii.
Jua ndio utaamua. Mimi sitaki ionekana hata mimi ndio nataka chakula yako more than you. Si unataka kukula pia unataka kushiba. Isionekana mimi ndio nataka chakula yako. Wewe fanya aje? Kula chakula yako ushibe.
Ona, si
We shall tutaona naye atatafuta mwingine.
Kuja tu tuongee tu.
Nimeapa. I personally Kimani, you will serve on my hands hivi nikikuangalia hivi.
Ona basi tuongee Kimani.
I will be the witness. So unakatia msichana wa shule wewe. Na tuka agree vizuri. Tuliagree aje?
Tuliagree ni kupeange fund.
Na hii ni nini?
Na ndio nilikuwa nakwambia nisikize Kimani, tuelewane tu jameni.
Haya. Tunasikizana nini?
Sasa mamuri.
Ni sitaki chakula yako.
Yaani nimeweka walimu chini tukue mamuri. Unaona?
Sitaki.
Sasa nilikuwa na test hii fundi kama inaweza kuwa na sumu ndio nikuletee kitu. Sasa mimi siwezi taka ati uende ukufe hapo juu ya chakula umepewa na Mr. Mbuthia.
Ah, so ulikuwa na test?
Eh.
Umetest iko aje?
Hii iko on sasa.
Umeverify?
Eh, acha Shika sasa.
Umeverify kabisa. Sasa si ni Ah, wewe ni kama Wewe ni kama nakusumbua.
Lakini najua sasa. Ngoja basi nikwambie. Ngoja, si ngoja tuongee.
Eh.
Samahani. Mashida zenye napitia ni nini mingi.
Sasa mashida za mimi na mashida zako tunahusiana aje?
Sisi kama walimu tunaonanga ni si change koti, si change mfuto. Nalipangwa tu 5K.
Yeah.
5K ndio napata, nalipo 25. 25 ukikata loan sijui ya ng'ombe, nilichukuanga ng'ombe zenye zilichukua pia na watu wa loan.
Eh.
Kaduthi kenye ulikuwa unaona nikitembea nako kalikuwa ka loan kalienda. Unaona sasa?
Kalichukuliwa?
Kalichukuliwa.
Sasa mimi naniambia ni du.
Hmm?
Ni du.
Ona sasa andi 5K ndio napata inani sustain one month yote. Unaona andi tuition na mlipangi.
Heri wewe unalipa 5K. Mimi hata silipi kitu.
Alafu-
Lakini mimi sitaki ionekane ati Mr. Mbuthia mimi nataka chakula yako sana. Mimi si niko hapa.
Eh.
Take your food.
Ona.
Eat and enjoy. Enjoy your food, Mr.
Ona, sasa- Kisa hii ya mwisho basi.
Mbuthia. Eh.
Mimi unaona ani sinanga pipi. Pipi yangu aliniacha ati njoo alisema niko na kunguni. Sasa akasema ati nitamuambukiza, ndio alienda tu hivyo yote. Sasa sikiza tu hapa ya mwisho. Yaani sipikangi kwangu, si unaona wanaume na kupika, tugawane tu basi, kuja tugawane.
Gawana na nani?
Alafu yani wewe time siku mbaya una time aje siku ya nyama.
Sigawane. So wewe unaongoja nikuhurumie, eh? Unataka nikuhurumie?
Ah, usinihurumie.
Huruma iko Nairobi, sifanya aje, leta chakula.
Na wewe tugawane na wewe jameni.
Wewe ni kama Wewe ni kama hutaki chakula, tufanya aje?
wewe ni mwanaume kama mimi. Tuko parade.
Wacha tukutane police station na Judy.
Ah, tuko parade.
Judy, mimi nitakuwa witness. Mimi nitakuwa witness personally. Ai.
Cheki, nitakuachia njugu. Tugawane tu.
Eh?
Sawa, chukua nyama mingi, mimi nitakula kiasi.
Acha kata nionje kama iko fiti. Hmm? Yaani Mr. Mbuthia unajua kujificha, si ndio?
Eh?
Nani alikufunza kujificha?
Si tugawane tu nyama.
Acha nionje.
Ama ukule tu ugali.
Hmm?
Eh?
Sasa hiyo.
Eh. Niekee yangu. Ona, Si kanyama hata kamoja ukule hizi zingine zote.
Iko sawa. Wewe tumezoeana mimi na wewe.
Kamoja tu.
Hmm?
Ai.
Sasa sasa ni uone ni kama niko na chuki Mr. Mbuthia, sawa? Sasa nikuweka kasupu usinyongwe na ugali. Hiyo ugali nimesikia. Hiyo nikagumu hapa.
Si unipe aka kaguo nyingi si aka sasa katanisaidia aka jameni.
Ako kwa sawa.
Umebaki na nyama 18.
Eh, sawa. Wewe wacha kunisumbua Mr.
Ona.
Mbuthia.
Ah.
Ama niende polisi. Wacha niende polisi basi.
Ona basi, ona ama
Afanya aje? Ama weka hii ingine hapa. Weka hii ingine hapa basi. Sawa.
Ah, ona basi tia.
Ah, sitaki. Unaona unanipatia matapiko.
Basi.
Eh? Sasa uko sawa? Next time nisikutafute.
Sawa.
Juu itakaa mbaya.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Ama sasa nyama zingekuja hadi siku ya nini?
Sasa nikulia hapa mbele yako sasa. Eh, nikwambia ukatie Judy. Nitakupiga wewe mwalimu. Focus. Ndio staff. Hata mimi naweza wewe nikula, sawa? Takia dada ni uangalie mwalimu asinikuta hapa, sawa?
Sawa.
Umekasirika? Shika chakula basi. Shika chakula.
Ah, kula tu.
Shika chakula ndio.
Hapana.
Shika chakula. Nikipatikana hapa.
Man Kimani, sinasikia ni unaandika majina ya funky, si uniandike.
Mimi ndio naandika.
Niandike man, unajua huko hiyo shule nakuwa na kademu.
Utatuaibisha bana. Ah, makwela unaona tunaenda kwa makwela magani mzee? Tuende hapo ukaanza kudance. Na venye uko na forward big huwezi shainia hapo.
Kimani, acha ufara. Si bora dem, mi dem bora alinipenda. Tena naendea dem wangu si madem.
Uko na talenta gani kwanza?
Mimi?
Eh.
Ai, mi niko na talanta mingi sana.
Nitakuandika jueni morio wangu. Kuna bahati sana.
Eh. Niweke hapo man.
Unaona list imefika hapa, niko na watu bado nataka watu 7.
Kimani hata
List iko na nataka watu 49 na bado watu 7 ndio nataka.
Ndio.
So bado itakuwa bado wengine wangapi? 6.
Sasa umeandika?
Si ai, nimeandika 43.
Oho. Lakini hata wewe Kimani sometimes unafanya hesabu juu. Unaacha aje mulio wako? Kinaenda kinaumana. Dem anaweza kukataa uniambie chukua huyo dem. Ujilipishie kwa niaba yangu.
Mimi nishakataliwa na dem wenye nakuanga na mistari.
Ah, kinaumana hanga unapata.
Acha uone hiyo fangi, acha uone. Kwanza zile manamba nitakuja nazo personally. Utatii.
Halo, halo. Gaddafi.
Rada gani mzee?
Kwani sasa mnanitaka wakati mnasikia kuna school function ndio mna nini sasa? Ndio mna show up.
Usiku hivyo Gaddafi. Si tulikuwa nataka kuandika kwa hiyo list ya kwenda funky.
Bana jo.
Ai, aje sasa.
Mchore hapo hivyo na usikue mtiaji.
Ai, hapo tunapeleka talanta, hatupeleki umorio.
Si bado uko best.
Nataka watu saba sofa.
Usikii mimi najua.
Sasa sisi tuko watatu, tuko utatu.
Akufiti.
Ni atiki yako.
Hapana, wewe ndio katafute demu mwingine na huko. Unatamani unataka kutoa.
Ah, sawa, ongea na hao.
Hapa basi wacha tufanye aje. Mimi sitaki ione ni kama niko na kipendeleo. Ni msee ana dance kuja hii side ndugu. Sitaki useme sikuoni visuuri.
Tuone ni nani ataachwa.
Songea hivi, ingia hapa katikati ya madem. Kuja hapa katikati ya madem. Mbona uko na umono? Form 1 bado na wewe sioni tukienda na wewe juu umeanza utapeleka umono huko wewe.
Smile muonyeshe uko sawa.
Anasmailia nani hapa? Wewe ni nyang'anya nini? Weka sura ni manga hapa sawa.
Unasmailia wanaume aje.
Hakuna. Huyu jamaa anaenda tufanya tupigwe na ile shule nyingine fulani yenye tulikuwa tunayo pale.
Hawezi, tula tuone.
Kwanza wewe unaongea na unakati yangu na hao wewe. Kwanza wewe ni kama hutaenda wewe. Tufanye aje? Very simple. Ni msee ana dance. Anaingia kwa list. So ukidance Acha nikuwekee ngoma udance.
Kama uwezi unarudi kusoma.
Hapo vula.
Hiyo ni sawa hiyo.
Kodi na mwenje.
Iko rada.
Mimi nilikuwa nimejipanga. Kwani sijui kuambia password, siweke password. Ni ile ile tu.
Ni ile bado hujachange?
Sijabadilisha. So unaona?
Kai warai na yenyewe hizo wa.
Sasa wananitaka. So nakuwekea ngoma una banju, usipobanju sasa wewe usiposhine kivyako unajua unaachwa. So acha tuende ni hiyo.
Mimi naingia.
Hiyo. We, ngoja form 1. Form 1 hapo umeoverdo. We, uenda kidato ndio ukasome wewe. Hata nilikuwa form 1 sikaenda.
Hata mimi nishaifanya hivyo kweli.
Ndio ukasome wewe. Huyu jamaa anakuja sasa najua
Hadi ni kutubeba ndogo bana.
Ah, huyu jamaa. Ah, sasa ratio imebaki tu. Unajua hata tukienda tukatolewa tuko na hawa wetu.
Ndio.
So acha niweke kwa list wote. Acha niwekee ya mwisho.
Ujue uko hii side, mimi niko ile side.
Tutapigana mbaya wewe.
Ai, Kimani nini?
Wewe. Sawa. Ya mwisho. Twende.
Hapo sawa.
Ai.
Chore hapo hivyo. Choro wa lazima
Ah, usikie hafai kuachwa.
Shikilia hii tenje kwanza.
Eh.
Acha na tenje.
Andika ghetto hapo hivyo.
Sasa siwache yeye nifanyaje? Tu hata haina haja tushinde tukisumbuana saa hii.
Ndio.
Eh, waeke hapo hivyo.
Eh, Mbaya.
Teke mbaya, teke mbaya.
Hapa ni ghetto number 1. Alafu mwingine ni Sasa
Judith, alafu hapo kando weke nyota.
Kwanza nyinyi hata hamtalipa nyinyi.
Walai.
Nyinyi hamlipi.
Shika.
Usikie hadi nini ma snacks ni on our bill. Ndio Kimani?
Eh. Kwanza watatii sasa. Unaona nini sasa? Tufanye aje? Tuaje Tume kangoma kamoja hivi before tuni.
List iko bie kwa hivyo. Ya kuma ile sasa homa.
Ya kumalo sasa. Wewe uko kwa list, uko kwa list.
Sivula Hivyo rada.
Wewe uko kwa list. Mimi ndio nini sasa. Tuende ya mwisho.
Eh.
Nimesikia simu nikiwa kwa ofisi. Ni simu gani hiyo, iko wapi? Gaddafi ni wewe uko naye, si ndio?
Hapana mwalimu.
Eh, mbona unajiita Gaddafi? Ulikuwa unadhania sitajua ni wewe? Eh? Hiyo ni makosa. Hiyo simu mtanipatia. Iko wapi hiyo simu?
Mwalimu, mimi sina simu mimi.
Ai, simu gani sasa?
Sina simu mwalimu.
Eh? Hiyo simu mtatoa hiyo. Hiyo mtatoa hiyo.
Ai.
Toa kiatu. Toa kiatu. Toa kiatu.
Mwalimu, sina simu.
Najua mnajifanya wajanja sana. Tumeona watu wengi sana. Toa kiatu. Nani alikwambia kuja na kofia kijana kwa shule? Kofia ni mwalimu anastahili kuvaa. Unaweka hapo nadhani sitaona.
Baridi ya asubuhi. Siona sijavaa nikiwa shule.
Wewe, hii utakujia after umemaliza KCSE. Eh? Iko wapi hiyo simu?
Mwalimu, mimi sina simu.
Sina.
Kwani mimi ni mjinga? Si nimesikia hiyo simu hiyo simu ilikuwa inaimba ngoma.
Uko hapa, umesikia hapa?
Nimesikia nikiwa kwa ofisi
Alikosi alikuwa anasikiza ngoma akiwa na
Mwalimu, usikii ni kama tulikuwa tunasikia pamoja. Pia mimi nilikuwa naisikizia na huko.
Mbona nilikuwa naona ni kama mna dance dance hivi, sijui aje hivi.
Ni imagination.
Eh?
Ni imagination mwalimu.
Ah. Hii ni masaa hii kweli?
Hapana mwalimu.
Ni masaa darasa, si ndio?
Yes.
Can you go to class ni deal na huyu? Hiyo simu utanipatia Gaddafi. Wewe ndio unaitwa Gaddafi. Najua, si ni wewe ndio unaitwa Gaddafi. Kimani. Kimani the naughty boy. Sasa hii wewe umejipatia jina unaitwa Gaddafi. Toa hiyo simu.
Mimi sina simu.
Toa hiyo simu.
Mimi sina simu.
Eh?
Hakuna simu niko nayo mimi na utaniekelea kitu sina mwalimu. Kuna mahali imefikishana tumeanza kuzoeana sasa mwalimu.
Gaddafi. Eh? Kimani, toa hiyo simu.
Sitoi, sina. Kwani natoa kitu niko na sina? Ah. Ni acha kunishika shika, hakuna kitu niko nayo mwalimu.
Hiyo utanipatia, hiyo simu utanipatia? Ama ndio leta mzazi baba yako akuja atoe hiyo
Siuangalie mwalimu. Siuangalie simu kama si kuniekelea unaniekelea mwalimu. Kuna mahali inafikanga tunaweka sasa mdomo chini tunaingia ngumi.
Sasa unataka kunipiga?
Nibebe
Do you want to fight me? You want to fight a teacher? Mwalimu wa hesabu Mr. Kerato, unataka kumpiga Gaddafi, si ndio? Unajifanya yuko na maso na uko na ndevu, unatoshana na mwalimu, si ndio? Unataka kunipiga? Na kuuliza mambo ya simu na tulikataa hiyo mambo ya simu kukuja naye kwa shule. Na alafu unajibu jibu venye unataka.
Ay, mimi si Bana, mimi usiniambianishe mwalimu.
Am I your age? Eh?
Mimi najua si age yako, lakini mimi utanibeba ufala. Kama ni mwanaume chini siweki kiboko chini tukutane kimwanaume basi. Kama si kiboko inakupatianga nguvu za kiume hii. Niambia nini?
Kimani, umeweza kuwa personal eh? Ati hii inanipatia nguvu za nini?
Sasa hasira Eka.
Unajua naweza weka chini saa hii. Niweke chini saa hii kiumane vibaya sana hapa. Na utapenda? Eh?
Mwalimu, kuna hasira za kukataliwa ndio maana unakuja mahali niko hivyo.
Hey, hey.
Ay, mwalimu utakuja kutolea hasira za
Eh? Unajua naweza weka walimu kando tuumane mangumi vibaya sana hapa kijana.
Eka.
Eh?
Eka, kwani umewekwa na nani?
Gaddafi.
Hasira Hasira za kunyimwa na bibi asubuhi ndio unaniletea.
Kimani. Unajua mimi nimepigana independence 1963. Nimepigana hapa hivi na Kimani. Don't try my patient. Usinijaribu Kimani.
I will try it. Kwani utadu?
Fanya aje? Unajua naona hii kiwanja itutoshi hii. Si wacha leo tukieleweke. Tujue ni nani ndio nani. Si ndio? Twende na hapa. Twende na hapa. Hii leo itawekwa kwa news. Wanafunzi wangoje news ya 7. Leo kitaumana.
Wa state.
Twende pale. Toa shati ukitaka kutoa trouser, toa.
Wewe chunga babu zako naenda nazo tatu leo. Unajua leo hakuna stori za mwalimu hapa. Cheki. Kukukumbusha tu. Kukukumbusha tu, kuwakumbusha. Cheki. Mimi ndio Gaddafi. Na umenipata juzi wewe. Kwani utadu?
Huh?
Hata sasa uko na choo ya mwalimu sasa tutadu nini? Ah, mimi na umenyamaza sasa unadu. Yote ni makutu.
Kimani. Eh? Nikikuwekelea unajua naenda kutolewa Kenyatta.
Mwalimu pole basi. Sikuwa najua.
Mimi before nikuje hii shule nimetrainiwa, mimi ni soja.
Mwalimu acha tufanye.
Eh?
Mimi sikuwa serious. Mimi nilikuwa nakujaribu ya patient.
Unanijaribu my patient Kimani?
Pole mwalimu.
Eh?
Pole.
Naweza kufanya vibaya sana unasikia?
Yes. Check.
Una wewe. Wewe unaona usiku wewe. Hebu amka juu.
Mwalimu.
Nataka kutupa hizo ngumi kilo 2. Eh? Hii ngumi hii mikono inaweza fanya kitu hii. Hii hata hizi shika kalamu hii. Eh? Mikono ya E. Eh? Kimani?
Yes.
This is not over between me and you. Unasikia?
Yes.
Na sasa hii nimeanza kuona wewe ukiachilia kidogo wewe unaweza kojolea watu. Eh?
Yes mwalimu, acha sitarudia tena mwalimu.
Chukua hii tai. Funga tai. Unafunganga tai unafungiango?
Fungi yangu.
Unafungiango tai. Funga sasa nikiona. Eh? Kimani?
Yes.
Mimi hapa sasa ningekupiga vita moja hata wewe sijui kama ungeamuka hapa. Unaona kama kuna mtu anaweza kusaidia hapa? Walimu wote wako ofisi kule na wanafunzi. Unajifanya unataka kupiga mwalimu hapa. Eh?
Pole.
Ama nikufanya vibaya?
No. No sir. Wacha tu niende sitarudia tena.
Kimani?
Yes.
This is now getting personal between me and you. Unasikia?
Yes.
Ngoja nikwambie uende darasa.
No sir.
Enda darasa.